Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine tumefika katika viwanja, lengo na kusudio kubwa kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Naitwa Dominic
Dominic, asante sana. Dominic, Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Mkristo. Je, kuna swali ungependa kuwauliza Waislamu kwa niaba ya walimu? Mimi ndio nimesimama kwa leo.
Sasa hivi sitakuwa na swali juu sijajua mnaongelea kuhusu nini, lakini swali litapatikana the more bado naendelea kukaa hapa na nyinyi.
Leo tunazungumzia kuhusiana na Mwenyezi Mungu anayefaa kuabudiwa kwa ukweli ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, na Muhammad ndio mtume wa walimwengu wote. Yaani Muhammad ndiye ametumwa kwako, ametumwa kwa ajili ya watu wote. Na leo tumekuja kukuita uingie katika Uislamu kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu wanadamu wawe katika Uislamu. Sikiza Mungu anasemaje Qur'ani 2:136. Anza hapo asikie vitu. So tunakaribisha uwe Muislamu.
Qurani 2:136 inasema, angalia
Sura Bakara 2:136. Aelewe vizuri maanake tunamkaribisha pia awe Muislamu.
2:136, semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara,
136. Naam. Semeni nyinyi Waislamu. Tuwaambie Mayahudi na Manasara, tuwaambie kitu gani?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kitu ya kwanza, sisi Waislamu tunamwamini Mwenyezi Mungu. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. So Mungu hana mtoto wala Mungu hana bibi wala yeye sio mwanaume wala mwanamke. Unaona eh? So Mwenyezi Mungu ndio muumbaji wa kila kitu. Kwanza tunaambiwa tuwatangazie tunamwamini Mwenyezi Mungu. Teremka.
na yale tuliyoteremshiwa
Na yale tuliyoteremshiwa ambao ni hii Qur'ani tunaiamini.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu tunaamini. Malizia.
na Ismaili
Na Ismaili tunaamini. Yale Ismaili amepewa tunaamini.
na Isaka
Na Isaka. Isaka ni nabii wa Mwenyezi Mungu tunaamini.
na Yakobo
Na Yakub tunaamini yale yaliyoteremshiwa na Mwenyezi Mungu.
na kizazi chake Yakobo na waliopewa Musa
Na yaliyopewa Musa alayhi salam.
na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Unasikia? Yaani wote manabii wa Mwenyezi Mungu tunawaamini, tena sisi ni wanyenyekevu kwake Mwenyezi Mungu. Mpata vizuri eh?
Pata mzuri.
Teremka hapo 138.
Inasema hivi, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu.
alilotupamba,
Tena Uislamu ni Mwenyezi Mungu ametupamba, sio binadamu. Mungu ndiye ametukubalia kuwa Waislamu. Malizia.
kuweni na nyinyi Waislamu.
Yaani Mungu anatueleza na sisi tuwe Waislamu. Sasa na sisi tunakueleza na wewe ukuwe Muislamu. Kama huna swali ya kuuliza kuwa Muislamu.
Sasa pale mwanzo mlisema ati Muhammad ni mtumwa na Mungu hana mtoto, na sisi tunasemanga Yesu mwana wa Mungu.
Asante. Nyinyi mnasema
Yesu mwana wa Mungu.
Yesu mwana wa Mungu.
Niokoe.
Asante, ni makosa kwa sababu Mungu hana mtoto. Mungu ana viumbe. Kila kitu kimeumbwa na Mungu.
Na nabii yoyote hawezi akakuokoa, ni Mungu peke yake anakuokoa.
Sawa? So wale ni viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu, si watoto wa Mungu. So hapo umekosea. 42 49 Qur'an. Sikiza vizuri. Mungu hana watoto, Mungu ni muumbaji.
42 42 49 inasema,
So Mungu ana viumbe, sio watoto. Sikiza habari.
angalia babu
42 49 Qur'an.
Naye baba 42 49 inasema, angalia babu 49 ndio hii.
49 Qur'an. Naam. Naam.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu,
Unasikia ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
anaumba apendavyo,
Sio Mungu anazaa, hapana. Mungu anaumba anavyopenda. So Mungu hana watoto. Malizia.
anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Sasa Mungu ndo anagawa, anakupa mtoto wa kike na anakupa mtoto wa kiume namna anavyotaka. Alipotaka akampa Mariamu mtoto wa kiume, lakini ni kiumbe cha Mungu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu sio mzazi ati anazaa, hapana. Mungu ni muumbaji. Na ukiona Mungu anayezaa ni Jehovah Wanyonyi, labda kutoka kule Western. Unaona eh? Yaani ni miungu ya kujifanyia, lakini Mungu wa ukweli anaumba. Wewe ni kiumbe cha Mungu, mimi kiumbe cha Mungu, malaika viumbe wa Mungu, kila kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, sio kuzaliwa na Mungu. So Mungu ni muumbaji, sio mzazi ati anazaa, hapana. Yeye ni muumbaji.
Na ndio unaona anaumba kila kitu anavyotaka, kaumba maji, kaumba kila kitu. So ukisikia mtu anasema Mungu ana mtoto, kakosea. Tena analete jambo ambalo linachukiza. Qur'ani 19:88 Qur'ani. Unalete jambo ambalo linachukiza mno kwa kusema Mungu ana mtoto, kwa sababu Mungu ana viumbe. Sikiza habari.
Ninasema hivi, na makafiri husema
Na wale waliokufuru husema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma amejifanyia mtoto.
Wanasema Mungu ana mtoto, maanake kajifanyia mtoto. Sikiza habari.
Hawa ni makafiri, hawa ni makafiri eh? Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Kwanza ni jambo ambalo linachukiza kusema Mungu ana mtoto, jambo la chukiza.
Zinakaribia mbingu kutatuka na kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na mlima kuanguka katika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ana mtoto.
Na ardhi. Kwa kule Kwa kule kudai kuwa Mungu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto, zinakaribia mbingu kutatuka na ardhi kupasuka kwa ajili ya kudai tu Mungu ana mtoto. Malizia.
Wala haiwi kwa Mwenyezi Mungu
Sikiza, haiwi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, haiwi kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuwa na mtoto.
mwingi wa rehma kuwa na mtoto.
Malizia.
Hakuna yoyote aliyomo mbinguni na ardhini ila atafika kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, hali ya kuwa ni mtumwa wake.
Unasikia, unafika kwa Mungu hali ya kuwa we ni mtumwa wa Mungu, we sio mtoto wa Mungu, we ni kiumbe cha Mungu, na ndio ukaletwa hapa duniani, lengo na makusudi ufanye ibada, kwa sababu we kiumbe cha Mungu. Lakini Mungu alipokuumba umepitia kwa mamako na babako. Unaona? Alipomuumba Adam, Adam hakupitia kwa babake na mamake, hapana. Adam tu alimuumba kutokana na mchanga akakuwa Adam. Unaona? Alipomuumba Hawa, Hawa akakuja moja kwa moja. Alipokuumba wewe akakupitisha kwa babako na mamako. Alipomuumba Yesu akampitisha kwa mamake. Lakini ukirudi kwa Mungu unakuwa ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu Kristo sio mwana wa Mungu.
Yesu kiumbe cha Mungu. Qur'ani 4:171 ni kiumbe.
Angalia hapo, ni kiumbe bwana.
Ni kiumbe cha Mungu. Sasa wewe ukisema ni mtoto wa Mungu, basi Mariamu atakuwa ni Mungu mwanamke, kwa sababu yeye ndiye alizaa na akanyonyesha.
Kwanza hiyo tamko usiseme wengine.
Unaona? So itakuwa ni kufuru kubwa sana. Sikiza habari.
Qur'ani inasema ni ukafiri. Enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu,
msipindukie mipaka katika dini yenu
tena unaambiwa msije mkapindukia mipaka katika hiyo dini yenu, manake nyinyi mmejichukulia dini mkaita dini yenu. Sikiza habari.
ila yaliyo kweli.
Ila muwe mnasema maneno yaliyo ya ukweli.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
Naam. Unasikia? Na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu. Ilifanyikaje?
aliyompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Unaona, hata shetani kiumbe cha Mungu, ama hujaifunzwa hivyo? Shetani kiumbe cha Mungu.
Bado sijaijua.
Yaani wewe Mkristo hiyo miaka yote hujaijua shetani kiumbe cha Mungu?
Najua tu ni shetani tu tunamkashifu
Yaani wewe kazi yenu ni kukashifu tu shetani.
Mnamkashifu bila kujua.
bila kujua.
Poleni sana.
Najua ni Yesu mwana wa Mungu, lakini shetani tunajua tu ni shetani kumkashifu.
Oi, poleni sana. Shetani pia ni kiumbe cha Mungu, kaumbwa na Mungu. Kila kitu kimeumbwa na Mungu. Yesu pia kiumbe cha Mungu. Unanielewa vizuri eh?
Bado mama ni mmoja ama?
Nani?
Mama ya Yesu na shetani mmoja ama?
Hapana. Sasa mama Yesu na shetani inaingilia wapi? Nimekueleza hivi, shetani pia ni kiumbe cha Mungu, malaika pia ni viumbe wa Mungu. Yesu ana mamake anaitwa Mariamu binti Imran. Kazaliwa kwa njia ya kazaliwa kama watoto wengine, kwa sababu yeye mamake alipata mimba akazaa, lakini mimba ndio ilikuwa ya muujiza. Unapata vizuri, lakini kiumbe cha Mungu, kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka, huwezi wekea Mungu limitation.
Yeah.
Yeah. Na ndio wewe haukuandika barua uzaliwe mwanaume, ama uliandika?
Hapana.
So ni mapenzi ya Mungu ndio ukazaliwa ukiwa nani?
Mwanaume.
Wewe uliandika barua uzaliwe Kenya?
Hapana.
Ni uwezo wa Mungu ndio ukazaliwa wapi?
Kenya.
Basi, unaona?
Na ile ukoo umetoka.
Ndio hiyo. Hata ukoo, hata ile labda wewe ni first born kwenu, second born haukujiwekea wewe. Ni Mungu tu alikuwekea, na ile kabila uliozaliwa ni Mungu alikuwekea. Wewe haukuandika unataka uzaliwe kwa Kisii ama kwa Kikuyu ama kwa Waluya ama gani. Mungu tu ndiye amejalia ukazaliwa pale. So wewe unafaa unamshukuru Mungu kwa sababu anafanya anavyotaka.
Kweli kweli.
Lete swali lingine.
Nitaleta baadaye, wacha niendelee kusoma.
Uendelee kusoma.
Niko hapa niendelee.
Lakini karibu katika Uislamu. Manake ukifa hali ya kuwa wewe si Muislamu, kuna moto kule mbele.
Kuna moto wa Jahannam.
Salamu nzuri, lakini Matatizo kidogo upande wangu, unajua sisi tunaamini ukikufa lazima usikwe kwenye boma bwana. Sasa na nyinyi nikikufa saa hii basi.
Tutakupeleka hiyo boma, bora utuambie ni wapi.
Asante. Hakuna tatizo, na naona watu wengi wana shida sana na hili jambo na halina tatizo katika Uislamu. Bora ya kuzikwa katika makaburi ya Kiislamu ni kwamba watu wanakuja kufanya dua most of time, sawa eh? Yaani watu wakija makaburini wanaombea dua wale waliotangulia katika haki, sawa eh? Lakini wewe ukisema unataka kuzikwa pale kwenye Chamahoho, sawa eh? Ama pale Chavakali, hakuna tatizo. Ukifariki unachukuliwa, simu inapigwa huko, kuna Waislamu wako huko, wanaenda kwa boma yenu, wanachimba shimo, wanatayarisha. Wewe ukitolewa hapa, mwili ikifika huko, basi unaenda unatengenezwa, mwili unazikwa pale kwenu. Watu wangapi tumepeleka kwao? Hamna dhambi kupeleka mtu kwao kuzikwa kwao. Najua watu wengi wanaona kama ni kikwazo kikubwa kimewekwa, lakini ni bora kuzikwa katika makaburi ya Waislamu kwa sababu watu wanakuja kuyatembelea na kufanya dua. Sasa wewe ukizikwa huko, nani atakuja kufanya dua? Labda mtoto wake tu ulioacha mwema huko. Lakini makaburini wanakuja watu wengi pia kutia dua, sawa, kwa wale waliotangulia mbele ya haki. Kwa sababu katika maisha haya tunaoishi kitu ni moja, uzae watoto ambao kwanza upate mtoto ambao ni mtoto mzuri ambaye atakukumbuka ukiondoka, pia atakutolea sadaka ukiondoka. Sisi katika Uislamu mtu akifa anatolewangwa sadaka pia, sawa. Unaweza shangaa utatoa sadaka namna gani? Mtu akifa unaweza ukajenga msikiti ukasema umejenga kwa niaba. Kwa mfano wewe tuseme umesilimu unaitwa Yusuf, mtoto wako akajenga msikiti akasema hii msikiti nimejenga kwa niaba ya babangu aliyekuwa anaitwa Yusuf, yani ni sadaka tujalia kwake. Napata vizuri? Sasa wewe unaendelea kupata mithawabu na uko kaburini. Au akachimba kisima akawapatia watu maskini wao wanakunywa maji pale, au akapeleka vitu kwa mayatima ama nini, unaona inakuwa ni sadaka tujalia. Sadaka tujalia ni sadaka ambayo yenye kuendelea. Pata vizuri eh? Lakini vizuri sana ujifanyie wewe ukiwa hai, usigojee wakati unakufa ndio ukuje ufanyiwe na watoto. Pia ni mzuri sana wewe ukiwa hai, kama una uwezo jifanyie. Umenielewa? So karibu sana katika Uislamu, ndio dini peke yake ambayo iko straightforward, haina kona kona.
Kuelewa kabisa.
Hivyo umekaa kwa Ukristo miaka ngapi?
Miaka 33.
Miaka 33. We ulikuwa unaenda kanisa gani? Unaendanga kanisa gani?
Pefa.
Pefa. We, hii Pefa headquarter yake duniani iko nchi gani?
Sijafuatilia sana.
So hujafuatilia, lakini wewe unaenda tu.
Naenda tu ile
Hivi Yesu akiwa duniani asaienda Pefa?
Alienda msikitini.
Oh, so kumbe unajua Yesu alienda msikitini, lakini wewe kwa sababu unampinga unaenda Pefa. Unaona eh? So ukweli mnaujua, ila sasa hamtaki kuufuata. Unaona eh? So wewe usajua kabisa huyu Nabii Isa ibn Maryam kaenda msikitini, lakini wewe kwa sababu unataka kumpinga, wewe unakimbia mikefa. Pefa inaitwa Pefa eh? Pefa hata sijajua maana yake, lakini ndio hivyo. So karibu katika Uislamu. Sasa sijui umeenda miaka ngapi huko? Umesema 30 na ngapi?
Yaani nilizaliwa huko, kwa hivyo 33.
33. We bado ni innocent inheritor. Mimi siwezi kukulaumu kwa sababu wewe umezaliwa kule, wewe ni innocent inheritor. Lau ungejua ukawa Muislamu ungekuwa na bahati kubwa sana. 11:17 wa Korinto wa kwanza, alafu tumwachie kwa sababu kule hajapata thawabu yoyote. Umeenda hiyo miaka yote, lakini ndio hivyo, pole lakini.
11:17 mambo ni ya Wakorintho wa kwanza. Pole babu eh.
Wakorinto wa kwanza 11:17.
Ambia pole kwa sababu miaka 30 na
Na umuonyeshe ndio aone vizuri. 11:17.
angalia, hii ni Wakorintho wa kwanza.
Pole lakini.
Pole lakini pole.
Manake hiyo miaka yote umepoteza bure.
Ongelia baba, sio kucheka. Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Kwanza tunaambiwa kuna watu wanakusanyika mahali lakini hawapati faida, wanapata hasara.
Hasara.
Lakini hatujaambiwa ni wapi hiyo mkutano inapatikana. Tusikie hiyo mkutano wa hasara inapatikana.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Ala, kumbe mahali tunaambiwa kuna mkutaniko wa hasara ni wapi?
Kanisani.
na ni Biblia sio Qur'an.
Malizia ni kwa nini?
Kanisani nasikia kuna faraka kwenu,
Yaani kanisani kuna faraka. Faraka maana yake mnaamukiana, yani hamuelewani.
hamuelewani, hamuelewani.
Na sasa nataka tuangalie kama mnaelewana. Nyinyi Pefa mnaweza sema hii Sunday wacha tuende Katoliki.
Ama Wakorintho,
Hapana, hapana.
So unaona? Hamuelewani. Na nyote mnabeba Biblia moja, kutembea na Yesu mimi napenda.
mimi napenda
Lakini unapita hii kanisa, unapita hii mpaka uende yako ya Pefa.
Wakati wote wameshika Biblia wameweka hapa. Sasa unashangaa kwani hizi zingine wanaabudu shetani?
Acha tumalize.
Yaani wewe unatoka hapa unaenda pefa yako iko Sinai.
Kawangware.
Unapita hizi makanisa zingine mpaka huko. Ndio unaambiwa lazima ni hasara kwa sababu lazima muwe na faraka kwenu. Malizia.
Nami nusu na sadiki.
Nami nusu na sadiki.
Kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu.
Lazima kuwe na uzushi kwenu. Ndio unaona kila wakati mnazua, kila mtu ana uzushi wake.
Uzushi wake.
Kuna wengine nao wanaenda Jumamosi, wewe unaenda Jumapili, na wote wanaweka Biblia moja hapa.
Hiyo yote ni uzushi.
Hawana Biblia nyingine, wote Biblia hii wanaweka hapa.
Yote ni uzushi.
Mwingine anakuambia mimi siwezi enda Sunday, sisi ni Jumamosi. Na wote ukiwauliza Wakristo. Wote ukiwauliza mnaenda wapi kanisani? Unaona eh? So kidogo unafaa wewe uangalie sana mahali unapoenda. Lakini mashallah ukiwa Muislamu tunaambiwaje kuhusiana na Uislamu 72:18?
Yes, 72.
Yaani wewe hakuwezi kuadhiniwa na ikama ikafanyiwa alafu ukapita msikiti ati unaenda msikiti yako iko Isili.
Yes, 18 inasema. Ai, hiyo hakuna.
Hiyo itakuwa kichwa yako ni mbaya. Pale pale umesikia ikama imefanyiwa, unaingia huo msikiti unamwabudu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu misikiti ni nini?
Na kwa yakini na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu,
Ni ya Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona kwa msikiti huwezi ona picha ya shehe na mke wake.
Na mke wake
Lakini kanisani wewe si unajua kuna vibao hata vimewekwa huku nje.
barabarani pia ziko.
Pastor na bibi yake, kwa sababu ni mali yao.
bibi yake, mali yake. Oh, yao.
Hata hivi karibuni wataongeza watoto pale kwa hiyo picha. Kwa sababu anaekanga picha yake akiwa mkubwa pale na bibi yake ako hapa wakiwa wamesmile.
Sasa ni watu wamebaki.
Sasa watakuja wataongeza watoto wao pale.
Wataongeza family.
Ni kukuonyesha ile ni kitu ya mtu binafsi. Ukienda kuleta kichwa unafukuzwa. Naona sio ya Mungu, kwa sababu nyumba ya Mungu hufai kuweka picha zako. Wewe unawekaje picha zako nyumba ya Mungu shwari? Shwari, hata wewe piga hesabu afarata akiruni, piga hesabu tu na akili yao, amfikiri. Mtu utakuwaje katika nyumba ya Mungu unapeleka picha yako na ya mke wako shwari? Na ukasema ni ya Mungu ile. Si ni yako inaonekana ile. Sasa ni nyinyi vitu vingine muangalie, sio vitu ya kuambiwa hata. Na ndio unaona msikiti yoyote, wewe zunguka, uniambie msikiti gani utaona picha ya shekhe na mke wake. Hakuna, kwa sababu anajua hii ni nyumba ya Mungu, sio nyumba yake. Nielewa? So karibu katika Uislamu. Sawa?
Sasa mimi mtu mzima hivi nitajua venye mnaswali kufanya nini, mtaanza kunichekelea huko ama vipi?
Utafunzwa
Hakuna kuchekelewa katika Uislamu. Tena katika Uislamu mashallah, mpangilio uko kabambe sana. Hapa kuna watu wamesilimu mashallah, na ni watu wazima.
na wanasoma.
Kuna wazee hata wanasilimu wengine 70 years, 80 years. Watu wazima wanafunzwa kivyao. Alafu kama wewe unaweza hata funzwa wewe personal, wewe peke yako, tena pole pole, alif ba ta tha, unarudiwa pole pole mpaka uelewe. Yaani hakuna mambo ya dini Mungu hajaweka uzito. Wewe uende kufunzwa na watoto pamoja, hapana. Wala uchapwe kiboko, hapana. Unanipata vizuri eh? Wale ni watoto ndio kidogo, unajua mtoto ukikosa kumguza kidogo hataelewa. Na ndio unaona saa hii tuna maisha ambao haieleweki. Kwa sababu wapindi wazazi, sijui ni wazazi ama nani, walipoondoa kiboko shuleni. Zamani kama wewe umesoma hiyo zama, si unajua tulikuwa tunawekelewa.
Ndio.
Na ndio unaona hao watoto walisoma hiyo zama walikuwa na adabu, yani walikuwa na akhlaq. Unanipata eh? Because ulikuwa unachapwa na mwalimu, na mzazi yoyote akikupata barabarani ukifanya machafu anakuchapa. Leo jaribu uguze mtoto ya mtu utapelekwa police station. Nao hao watoto ndio unaona wako na tabia mbovu mbovu. Kwa sababu gani? Hawajaguza guza. Lakini wewe mtu mzima huwezi enda kuguzwa. Pata vizuri eh? So mafunzo yako na utafunzwa vizuri bila wasiwasi.
Sasa asante.
So kama uko tayari ni sawa, kama hauko tayari hatulazimishi mtu. Kazi yetu kufikisha.
Sasa
Uko tayari ama bado?
bado kidogo.
Haya, asante sana.
Enda ukafunzie.
So karibu sana. Vuta, naniita Salim.
Unajua mahali huko
Wewe nikumbushe jina?
Maina.
Eh?
Maina.
Maina. Asante sana. Maina umeta mwena uliko?
Nanyukie.
Eh?
Nanyukie.
Oh, Nanyuki kuria reli yakinyire kiria kiura mabu ikiura. Asante sana. Unajua reli ilifika Nanyuki, mapu ikapotea.
Kapotea eva.
Kumbe wazungu walipofika pale walipata raha nyingi sana pale Nanyuki, wakasahau mpaka mapu ilikuwa inaelekea wapi.
Wakajisahau. Eva mpaka wakasahau hata kwetu.
Kumbe tulisikia kumbe hiyo reli ilikuwa inaenda mpaka Ethiopia.
Eva.
Lakini wazungu walipofika pale wakakula raha. Kama una habari reli imefika Nanyuki, ndio mwisho pale, na ilikuwa iende mpaka Ethiopia, lakini walipata raha sana.
Najua
Haya, una swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi sina swali.
Una swali, ungependa kujiunga kuwa Muislamu? Pale Nanyuki tuko na almost misikiti tatu kama sijakosea. Kuna moja iko upande ya prison, eh? Sita, eh?
Ni sita.
Mashallah.
Kuna ya majengo, kuna ya town, kuna ya na prison pia iko.
Mashallah, kuna majengo ambayo iko karibu na prison. Mashallah.
Alafu kuna ya pale kwa jeshi pia.
Misikiti iko pale. Uko tayari kuwa Muislamu au bado? Hapa hapa hakuna mambo ati ya kwenda kuwekwa kwa maji. Sasa hii tumeingia msimu wa mvua, utapata limuni ya bure. Hata mimi unaona nina kihoma homa, alafu niweke kwa maji, si ndio hiyo? Utakufa limunia. Ungependa kuwa ujiunga kuwa Muislamu?
Nataka kusikiza mafunzo ni sasa nijue.
Oh, sasa na kuna swali ambao uko nayo ya kuulizia?
Sasa sina swali.
Sahi hauna. Asante sana. So karibu sana katika Uislamu. Labda nikupe tu aya moja ya kukaribisha katika Uislamu. Quran 5:3. Manake
5 aya ya 3 inasema,
haki inapofika kazi yetu ni kudeliver peke yake. Hatuna mambo ya kuongezea. 5:3 Quran.
leo nimekukamilisheni dini yenu
Yaani Mungu anasaa tueleza ametukamilishia dini yetu, haina kitu imepungua pungua.
na kukutimizieni neema yangu
Tena Mwenyezi Mungu ametutimizia neema yake.
na nimekupendeleeni
Sikiza habari. Na Mwenyezi Mungu ametupendelea, ni kitu tulichopendelewa na Mwenyezi Mungu.
Uislamu uwe dini yenu.
Yaani Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu kwa sababu ni dini ambayo haina chenga chenga, ni dini ambayo iko straight.
Oh, nimeelewa.
Unaelewa?
So wewe ukiwa tayari, karibu sana katika Uislamu. Na usione kuna uzito wote, hamna mambo ya uzito katika Uislamu. Dini ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea wepesi ni Uislamu. Hajatuwekea uzito katika Uislamu, ametuwekea wepesi.
Sasa niulize swali moja tu.
Lete hiyo swali moja.
Ni wapi imesemekana katika Quran kuwa Ijumaa ndio siku takatifu ya ibada?
Hakuna mahali imesema Ijumaa ndio siku takatifu ya ibada. Hiyo mambo ya takatifu ya ibada, kila siku ni siku ya Mwenyezi Mungu na inafaa tufanye ibada kila siku. Lakini Ijumaa imetajwa 62:9 Qur'ani. Imetajwa ni siku ya ibada. Lakini mambo ya utakatifu hiyo ni kuongeza waongeza, hamna hiyo. Siku zote ni takatifu, ni siku za Mungu. Jumatatu, Jumanne, na ndio unaona tunaabudu kila siku.
Kila siku tuko msikitini.
Lakini Ijumaa tumepewa ni idi ndogo katika Uislamu, 62:9 Qur'an.
62 aya 9. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala tena iwe ni siku ya Ijumaa.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua basi hivi basi fanyeni.
Kama mnajua basi fanyeni, kukiadhiniwa mnakimbia msikitini, malizia.
Na itakapokwisha sala,
Na itakapokwisha sala siku ya Ijumaa,
tawanyikeni katika ardhi,
nendeni katika ardhi ya Mwenyezi Mungu.
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya.
Unasikia? So tunaambiwa Ijumaa tumetajiwa katika Qur'ani. Ikifika Ijumaa mnakimbia, mnafanya ibada, mnatoka, mnaenda shughuli zenu. Na ndio huwa tunafanya.
Na hata hiyo kila siku pia iko.
Na kila siku tunaenda kuabudu Mungu. Leo ni Saturday, tumetoka msikitini. Kesho ni Sunday, tunaenda msikitini. Kila siku mara tano tuko msikitini. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. So karibu sana katika Uislamu. Ni dini ambayo haina uzito. Yaani sio kama dini zingine ukiingia asubuhi mpaka saa 10 ndio unatoka. Yaani Uislamu unaingia sala yenyewe ndio umalize 7 minutes na sala unakuwa umemaliza. 7 minutes peke yake. Dhuhuri unaingia 7 minutes, ukiingia asiri 7 minutes unamaliza kusali. Manake ni rakaa nne nne. Tena kwa wepesi, hauna kifua. Dhuhuri ukimaliza, ukisikia utapiga suna zako, alhamdulillah, piga suna raka mbili, basi unatawakala katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Alafu Mwenyezi Mungu ndio mletaji wa riziki. Riziki zinafunguka funguka kwa sababu unamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi na unamtegemea Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Sioni kama niko na swali ingine. Sioni kama niko na swali.
So maswali yamekwisha. Tayari uwe Muislamu au bado? Manake hiyo lazima itoke kwa roho yako. For free. Hakuna membership card ya 500 ati ndio uwe Muislamu. Hakuna sijui nini, hakuna. Unakuwa Muislamu for free. Ni roho yako tu iamue bila kulazimishwa na mtu. Kwa sababu kitu cha kulazimishwa kesho utatoka. Inataka uwe wewe mwenyewe umejipendea.
Lewe ndio ikifika ni kunini ambayo imetafsiriwa katika Kiswahili ama Kiingereza, lugha unayoielewa, ambapo ukifika sasa umefika kuwa Muislamu, ukuwa umeweka malengo kamili na ushajua chenye unafanya.
Asante inshallah. Maybe nikikuja next time nikizipata hizo Quran nitaleta. Nilikuwa nazo lakini zimepungua.
Haziko kwa saa hizi zimeisha. Nilikuwa nagawa, hata nimegawa hapa, nimewapatia baadhi ya Wakristo na alhamdulillah ndio hivyo, ni vyenye zimeisha, nikizipata tena nitakuletea inshallah. Lakini vizuri ujipange pia nawe uangalie vizuri, sawa eh? So karibu sana katika Uislamu, sawa eh?
Kaka.
Haya.
Wako wengi eh?
Haya, wanakuita nani?
Edwin.
Edwin, asante sana. Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Mkristo, asante sana. Hebu wekelea swali yako kwa meza tuisikie kwa leo ni swali ya aina gani?
Mi niko na swali nauliza, mtu anapokufa mnamfanyia dua, yaani mnamfanyia maombi?
Kumfanyia?
Mtu anapokufa mnamfanyianga maombi kama Muislamu? Sasa kwa mfano mimi ni Muislamu, nimekufa, nafanyiwa maombi ama mnafanyaje?
Awe ukifa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yaani kwake Mungu tumetoka na kwake Mungu tunarejea.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hiyo ndio sunna kabisa ambayo imekuja. Nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yaani kwake Mungu tumetoka na kwake Mungu tunarudi.
Hivyo hakuna kumfanyia maombi, kumwombea?
Sasa kumwombea kivipi? Yani usipojiombea wewe ukiwa hai, hata tukikuombea mara 50 hamna maombi yanakokwenda kokote.
Umwombee
Manake wewe mwenyewe kama hukufanya vitendo vizuri ukiwa duniani, sisi tunakutilia dua Mwenyezi Mungu ampe jana Firdausi, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika kaburi yake, hiyo tunatia dua.
akupeleke jana,
Lakini wewe kama haukuwa mtu unayefanya dua au wewe mwenyewe haukuwa unaswali, unaenda kufanya ibada, hata tukifanyaje haitakusaidia hiyo.
unafanya ibada
Unapata vizuri? So inategemea na wewe mwenyewe ulikuwa mtu aina gani, kwa sababu kila mtu atapewa kitabu chake, yale uliyoyachuma wewe, ulikuwa mtu aina gani. Lakini sisi tunakutilia dua Mwenyezi Mungu amuingize jana Firdaus. Ona. Manake kwanza tumekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuongea ubaya ya mtu aliyefariki.
ya maiti,
Hatuongei ubaya wake. Ni vizuri kuongea uzuri wake kwa sababu hayuko ndio ajitetee. Sawa eh? Sasa huwezi mtu akifa ndio unaongea maovu yake, ni makosa katika Uislamu kwa sababu ye hayuko ajitetee. Saa hii nikiongea ubaya wako wewe na wewe utajitetea kwa sababu uko hai. Sasa maiti ukiongea ubaya wake atajitetea wapi? Unaona unamdhulumu.
unamsengenya maiti
So unamsengenya maiti, makosa.
na ni makosa.
Unanipata vizuri eh? Tumekatazwa vitu kama hiyo katika Uislamu.
Oh, sawa sawa,
Haya, swali ya pili hiyo imeeleweka.
hiyo imeeleweka.
Haya, leta ya pili.
Naona imeambatana na Biblia, yaani ndio maana sijaenda sana.
Hamna tatizo. Weka swali ya pili tuisikie.
Ili kondoo ipate elimu kule nyuma yako, uliza tu swali
Kuna mmesoma siku ya kuabudu ni Ijumaa.
Siku ya kuabudu nimesema, sijui ulikuwa wapi, nimesema ni kila siku.
kila siku. Haya, hata iko hapa, hata iko hapa, sijafunga.
Na nikamuelezea, sijui kwa nini huwa mnadandia swali ya mtu mwingine. Nikamuelezea kaka yetu, Ijumaa tumepewa kama idi ndogo, ndio huwa tunapatana Waislamu wote wa ile karia. Lakini kila siku tuko msikitini. Hata leo Jumamosi tumetoka msikitini. Saa 12:30 tunarudi msikitini. Saa 2 ya usiku tunaswali ishai. Kila siku mara tano tuko kwa msikiti. Hata Ijumaa tunaswali mara tano. Lakini ile Ijumaa inakuwa na ile fadhila ya kuwa watu wote wanapatana. Hapana, inajulikana katika karia kunaendeleaje, na ndio unasikia kuna kitu inaitwa hutuba katika Ijumaa.
Hivyo nyinyi hamna ile siku ya kwa hamna. Sisi tunasoma maandiko Genesis inasema Mungu akafanya uumbaji siku 6, ya saba akapumzika.
Hiyo ni Mungu ya kuchoka, hiyo ni Mungu ya kuchoka, hiyo ni Mungu dhaifu, hiyo ni Mungu dhaifu.
Sasa sisi Mungu wetu apumziki. Sasa Mungu wetu hachoki kapumzika. Sasa unaona huyo ni Mungu tofauti. Maana Mwenyezi Mungu alivyoumba vile kila kitu hachoki wala hasinzii. Ndio sifa ya Mungu wetu. Wala hasinzii.
Akichoka atahukumu nani siku ya mwisho?
Mungu yuko anaendelea katika shughuli zake.
Si atachoka alale na tunaingia peponi akilala. Hiyo sio Mungu.
Hivyo tuseme Biblia inadanganya.
Sasa wewe ndio unatueleza kwa sababu ndio unatueleza inasema hivyo, lakini Mungu ametupa akili binadamu. Kuna vitu vingine ukielezwa hata wewe unapiga akili.
Hata tumia akili yako.
Unaangalia hivi Mungu akipumzika achoke, na watu wote wako duniani wanapewa riziki na Mungu.
Na nani? Na wakichoka nani atawapatia hao riziki?
Ngoja kidogo amalize. Mbona
Niulize swali.
Hebu subiri wewe.
huyu kaka akiingia mnaanza kutepatepa? Tulia amalize, alafu mimi nikimaliza naye ndakuja tumalize hiyo karatasi yako.
Hiyo kitabu itakabaki. Na usubiri time yako.
Usiwe na wasiwasi.
Karatasi itaisha leo.
Mbona wasiwasi mwingi?
Hivyo niseme mnaamini Torati?
Sisi kama tunaamini Taurati
Ilikuwa kwa zamani.
3:3 Qur'ani.
Wala mchungaji siku hizi anauliza swali mzuri mzuri tu, ni kama amefahamu kitu eh.
Nafasi yako iko msikitini. Inasema hivi, amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili zamani ziwe uongozi kwa watu.
Ndio hiyo imetajwa katika Qur'ani, tunaiamini vizuri kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema tuliteremsha Taurati na Injili zamani ziwe uongozi kwa watu.
Imetajwa Taurati, Injili imetajwa ziwe uongozi kwa watu.
Tena hii Taurati tunaambiwa iliteremshiwa Nabii Musa alayhi salam.
Musa salam.
Tena sikiza habari zake alipoteremshiwa hiyo kitabu ya Taurati 17:2 Qur'an. Nakupa nafasi usiwe na wasiwasi.
Niulize swali hapo. Utapewa ndio utapewa. Uliuliza Injili, Taurati
Unajua ukiguza na kuwekea para uwanja, alafu ndio unaweka vitu.
17.
17:2 Qur'an. Sikiza vizuri.
Babu
17:2 Qur'an. Sura Isra.
angalia. Na tulimpa Musa kitabu,
Na tulimpa Musa kitabu ambacho ndicho hicho Taurati.
kitabu kama hiki Tulimpa Musa kitabu na tukakifanya uongovu kwa Bani Israeli,
Teremka. Asante. Na, lakini hicho kitabu cha Musa ambacho ni Taurati kilikuwa ni mwongozo kwa wana wa Israeli, tofauti na Qur'an.
wana wa Israeli.
Qur'an ni huda linas, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote, lakini Taurati ilikuwa ni mwongozo kwa wana wa Israeli. Sikiza habari, malizia.
Akawaambia Mwenyezi Mungu, msifanye mlinzi wenu kiumbe badala yangu.
Sikiza, alikuwa anawafunza wale Banu Israeli wasiwe katika ushirikina.
Sasa umejibu, nilikuwa nimeuliza mnaamini Torati?
Tunaiamini 100%.
100% ilikuwa kitabu ya Musa.
Sasa kama mnaamini Torati, Mungu kwa Mwanzo anasema akafanya siku sita akapumzika siku ya Sabato.
Sasa hiyo
Na ukikuja Torati
Hiyo haiko katika Taurati.
haiko katika Taurati.
siko Torati maana
Hiyo haiko katika Taurati. Hebu nitolee katika Taurati Mungu alifanya kazi siku sita.
Mungu alifanya kazi
Sijaiona katika Taurati kwa sababu Taurati yenyewe hatuna.
hatuna. Hii ni kumbukumbu.
Exodus iko wapi? Exodus hiyo sio Taurati.
Exodus sio Taurati.
Hiyo tena umesema ni Exodus, sio Taurati.
Exodus sio Taurati.
Hiyo ni Exodus, ni kitabu kingine watu wamekaa chini wakatengeneza, inaitwa
Torati
Wakaandika andika wenyewe
Exodus, sio Taurati. Tunazungumzia Tora ambayo haina tafsiri nyingine, ni Tora.
Torah.
Ukija kwa kizungu Tora basi.
Na hapa ni kumbukumbu, sio
maana yake
Si ni kitabu alichopewa Musa.
Taurati.
Sasa wewe unatuletea kumbukumbu ya Taurati Mwanzo, si hizo ni mambo wamepiga stori zao watu.
Mwanzo sina. Eleze bana.
Na ndio unaona katika hizo vitabu vitano wanazungumzia kifo ya Musa. Vipi wewe utaandika kifo yako wakati umepewa kitabu? Kitabu kipo, na ndio unaona kifo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiko katika Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio mwenye kupewa Qur'ani. Yaani tungeona imeandikwa katika Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufia Madina, akazikwa Madina, alikufa Jumatatu akazikwa.
Hiyo itakuwa kitabu fake.
Sasa itakuwa hiyo kitabu bado ingii kwa nini?
Haingii kwa akili.
Because yeye ndiye anafunuliwa kisha akafunuliwa kifo chake na mahali amekufa na akazikwa.
Yaani Musa andiki akiwa maiti.
Hapana. Lakini hii sasa, hebu angalia, hii iko na mambo ambayo inazungumzia Musa vyenye alikufa na alizikwa namna gani. 34:8 nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 34:8 kama sijakosea.
38.
Hii ni kitabu iliyoandikwa na watu wengine tofauti mno. Pole lakini sije ukashikwa na mambo inaitwa depression bure. Pole.
34:8 inasema wana wa Israeli wakaomboleza Musa katika uwanda.
Rudi 6.
Niende 6.
34:6.
Akamzika bondeni.
Rudi 4, 34:4.
Niende hapo. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi iliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hutavuka huko. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa.
Sikiza, na yeye ati ndio amepewa hii kitabu. Sasa atapewaje kitabu akiwa maiti?
Amepewa kitabu alafu inatangaza kifo yake.
So ni kuoneshana kuna watu walioandika habari za Musa. So hawa ni watu waliandika story. They was writing a story about Moses. Sio kitabu ya revelation. Kuna tofauti ya revelation na story about someone.
Ni stori za watu.
Because huyu anaandika vyenye Musa alivyokufa, alivyozikwa. So anaandika the scenario, story, sio ufunuo. Ufunuo ni tofauti kwa sababu ufunuo ni tukio linatukia, nabii analetewa, anaambiwa tangaza hivi akiwa hai.
Inatangaza matanga bana.
natangaza nini?
Na ndio unaona ukitaka ile tangaza matanga.
Inatangaza matanga ya Musa. Inatangaza matanga
Ni mtu tu anapiga story ya matanga.
ya matanga.
Na ndio unaona kama ni kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakipata katika vitabu vingine, maswahaba wanaelezea kilichotukia.
Sio mtume anaelezea, hapana. Kwa sababu ufunuo ni tofauti sana na kitabu inaandikwa historia yako. Yaani wewe unaweza andika swali kabla hujaenda.
Niwaulize.
Wewe unaweza andika kitabu, kwa mfano hizi vitabu watu wanaandikanga. Unaweza andika kitabu alafu hapo ukaandika na mimi na ulisema unaitwa nani?
Nimekufa.
Edwin, ukasema na Edwin akafa Rongai akazikwa Kisii, na wewe ndio unaendelea kuandika.
Nimekufa. Akafa Rongai. Na wewe unaandika kitabu.
Iwezekani. Sasa wewe weka swali vizuri ingine.
Leta swali bana.
Sasa niwacha niulize swali. Mumeniambia mnaamini Torati. Sasa niambie Torati mnaiamini ni gani?
Kabisa 100%. Torati tunayoamini haiko sahihi.
Haiko leo.
Sisi tunaambiwa na Mungu tunaamini tuamini vitu vile mbili mbili Qur'an.
Mnaamini kitu haiko?
Mbili mbili Qur'an.
Tunaamini kitu ambao haiko kabisa 100%. Tunaamini kitu ambao haiko hatujaiona, lakini ilikuwako.
Tumeelezwa.
Kwa mfano, sisi tunaamini kuna malaika. Wewe unaamini kuna malaika?
Ndio.
Ulimuona wapi ndio ukaamini?
Ulimuona wapi na ukaamini?
Mbili mbili Qur'an. Imeandikwa na sisi imeandikwa Taurati ilikuwa mbili mbili Qur'an.
Tena ilikuwa ya Musa, Injili ya Yesu.
Mbili, hata huyo Musa, huyo unasema unamwamini. Ulimuona Musa?
Sikumuona.
Si imeandikwa tu ukaamini.
Ndio.
Mbili mbili Qur'an. Na ndio nasi na hivyo.
Inasema hivi, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yasiyoonekana, maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Teremka. Aha. Aha. Basi Mungu akisema Musa alikuwa tunaamini. Sio lazima tuambie Mungu hebu tuletee huyo Musa tumuone kama alikuwa mweusi au mweupe, hapana.
Tunaamini. Sasa tuone
Mungu akisema Musa alipita katika bahari ikawa njia, hatuendi hapo tukasimama kwa bahari tukaambia sasa Mungu hebu weka maji hivi tuone hiyo njia, hapana.
hiyo hapo.
Maadamu Mungu amesema ilikuwa njia tunaamini. Hatujaona kwenda kuona ni njia ilikuwa, hapana. Mungu akisema Mungu anasema nilimpa Musa kitabu ambacho ni Torati, tunaamini. Maanake ndio imani yetu hiyo.
Hakumpatia kumbukumbu.
Mungu anatuambia kuna moto na kuna paradise. Hatujaienda tukaona hiyo moto namna iko, ati ndio tuamini kuna moto, hapana. Mungu amesema, sisi kazi yetu ni kuamini. Sasa wewe ni kama unaniambia Mungu akisema kuna moto, wewe unasema Mungu hebu tuletee hiyo moto tuchungue, tuchungulie tuone ndio tuamini.
Tuletee tuone nakaje.
Hapana. Imani yetu tofauti. Mungu akisema tunaamini na mtume. Mtume amesema Musa alipewa Taurati, tunaamini.
Mnaamini.
Sisi sio lazima tuone ndio tuamini. Tunaamini Ibrahimu alikuwa, tuliwahi muona Ibrahimu ni macho yetu, lakini tunaamini kwa sababu aliyesema Mwenyezi Mungu. Na ndio nikakwambia wewe usije hapo ukashikwa na depression bure.
Bure tu. Uliza tu swali yako uende utafakari.
Uwe kidogo unapumua, unavuta hewa, unafungia ndani alafu unapumua ndio mapafu ipate hewa vizuri, sawa eh?
Na ujue Musa hakupewa kumbukumbu Alipewa Taurati, sio kumbukumbu.
Haya. Wekelea swali kwa meza.
Haya.
Kulingana na sisi Torati ni hiyo amri 10.
Sasa kulingana na nyinyi.
Oh, ni hii Hii ya kutangaza kifo ya matanga ya Musa.
Sasa kulingana na nyinyi. Sasa unajua hii ni kulingana na nyinyi. Unaona, hii ni kulingana na nyinyi, haina tatizo.
Hii ya kutangaza matanga.
Kwa sababu hii nyinyi ndio mnasema mmeamini nyinyi kulingana na nyinyi. 8:8 Yeremia.
Yeremia.
Na Yeremia anatuelezaje?
Sikiza Yeremia.
Kabla niende hapo siniulize swali ya
Ndio nakupa nafasi uulize. Wacha nimalize alafu nini.
Tunakupatia, acha tusome Yeremia.
Wewe kagua kwa simu mno. Hamna tatizo. Nafasi iko. Tutauliza maswali tuyakamue vizuri, tuyafanyie operation alafu ndo tuingie.
Mambo ya Yeremia 8:8 inasema, mwasemaje? Mwasemaje? Sisi tuna akili
Yeremia anakuja anasema, nyinyi watu mnasemaje sisi tuko na akili
na Taurati ya Bwana tunaye pamoja nasi.
Na mnasema Taurati ya Mungu tuko pamoja nayo nasi
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo,
Yaani kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa uongo.
kuwa uongo.
Na Mwenyezi Mungu katueleza katika Qur'ani, hawa Banu Israeli, hawa Mayahudi walibadilisha vitabu vya Mwenyezi Mungu, wakaweka zile wanataka, wakatoa hizi zingine, wakadhihirisha yale wanaoyataka. Sasa ndio hivyo.
Haya, uliza swali mchungaji sasa.
Wekelea swali kwa meza.
swali, niko na swali nilikuwa na wacha nitafuta hapo.
Hebu tafuta hiyo swali, ukipata ukuja.
Tafuta.
Haya, karibu na karatasi yako.
Mwenye kitabu kuja. Mwenye kitabu kuja.
We tafuta vizuri. Wanake sitaki nipeleke mtu mbio.
Wewe tafuta.
Pole pole, tafuta vizuri. Wewe ukipata lete hapa, mimi niko hapa. Sijahama inshallah. Sasa kaka, wewe wanakuita nani?
Wananiita Shadrack.
Wewe ndio Shadrach, Abednego na Meshach eh?
Shadrack.
Oh, ilikuwa Meshach, Shadrach, Abednego. Sasa wewe ndio Shadrach, bado uko hai eh?
Mimi ni Shadrack.
Asante sana. Mkristo, Muislamu?
Mkristo.
Alafu wale watu wako hapo kidogo, kuna biashara inaendelea hapo.
Mngewafungia hiyo kidogo. Na hiyo karai unajua ikimwagika itachoma watu.
Sije ikanini kidogo namna hivyo, namna hivyo.
Hatuna insurance.
We Shadrach, wekelea swali kwa meza. Kuna Wakristo wanasikia hiyo swali, kuna Waislamu wako na kuna wengi wanajiangalilia wanapata manufaa.
Kuna mahali sijui niguzie hapa kidogo kisha nuende.
Katika Koran Yesu aliumba nini ya kwanza?
Yesu hakuna kitu aliumba katika Qur'ani.
Aliumba nini?
Muumbaji ni Mwenyezi Mungu, ila Yesu alifanya miujiza ya kutengeneza ndege kama sura ya ndege. So yeye hakuumba, alifanya photocopy ya ile ndege. Qur'ani 3:49. Kiza habari. Yaani wewe ukija usiwe na wasiwasi.
Ai, huyo ni ndege.
Yeye anafanya mfano wa ndege.
Hata Ibrahimu aliumba ndege, mfano wa ndege.
Nasikia habari eh? Mfano wa ndege, kwa sababu ndege tayari ametengenezwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio muumbaji wa kila kitu. Sasa yeye kapewa miujiza. Sikiza habari.
Qurani 3.
3:49 Qur'ani.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli
Kwanza yeye ni mtume kwa wana wa Israeli.
kuambia nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu.
Tena anakuja na hoja kutoka kwa Mungu.
Ni hoja
Hizi ni hoja ambayo amezitoa kwa Mungu. Anafanyaje?
ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege,
Sikiza, kama sura ya ndege, kwa sababu yule ndege yupo. Nampata teremka.
Hebu tusikie kama atapapaa.
kisha napuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
By permission of God, kwa sababu Mungu ndo ana nini, anapuruka kwa sababu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Anafanya nini? Haya, sawa. Naye Mungu aliumba nini siku ya kwanza katika Korani?
Hivyo hivyo. Sisi hatuna hiyo mambo ya siku ya kwanza, siku ya pili, hiyo ni stori za jaba.
Ni story ya jaba hiyo.
Kweli?
Siku ya kwanza, siku ya pili, hiyo stori za jaba hiyo. Manake Mwenyezi Mungu hakuna mahali tumeambiwa ati siku ya kwanza.
Kwa nini?
Nani huyo alikuwa huko akahesabu siku kwanza?
Alikuwa na Mungu akihesabu hizo siku.
Tumeambiwa Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu namna anavyotaka kwa nyakati alizozitaka Mwenyezi Mungu. Sawa? So Mungu hakuweka ati siku ya kwanza. Kwanza nani huyo alikuwa anamhesabia Mungu siku?
Haya basi.
Huyo ni nani alikuwa anamhesabia siku?
Haya basi, fungua Korani 7 7 54.
7. Oh, hata unachanganya Kizungu na Kiswahili.
7:54.
Aha, acha tusikie.
Haya 7:54. Acha tuongee 7:54.
Kiswahili ngumu lakini.
Si ungeongea lugha nyumbani tungeelewa tu. Hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu aliziumba mbingu na ardhi kwa siku sita.
Aha, kwa siku ngapi?
Sita.
Sawa. Hizo ni stori za jaba zangu eh.
Una zaidi ya hiyo?
Ngoja kidogo, labda wewe uwe kuelewa ndio huelewi. Wewe umesema siku ya kwanza.
Ya kwanza.
Unasikia vyenye umesema?
Aha.
Wewe umesema siku ya kwanza, nikakwambia hiyo siku ya kwanza jaba kwako. Sasa ungenitolea aya inayosema siku ya kwanza Mungu kaumba kadha wa kadha. Because hizo ni stories za jaba uko nazo, umetoa pale kwa jaba ukaleta.
Sasa
Kwa sababu wewe umenitolea kaumba mbingu na ardhi kwa siku sita, sio siku ya kwanza.
kwa siku sita.
Wewe swali yako na nimerekodi hapa. Wewe ulikuja ukaniuliza siku ya kwanza aliumba nini?
Kwa siku ngapi? Kweli.
Nikakwambia hiyo ya siku ya kwanza sijaipata kwa Qur'ani.
Ungeniambia kwa siku ya kwanza haujui aliumba nini? Kwa sababu imetajwa hapa siku sita Mungu aliumba mbingu na ardhi, imetajwa kwa siku sita.
Haya, sasa hiyo siku ya kwanza unajua ameumba nini?
Sijui wewe unaelewa namna gani? Sasa siku ya kwanza wewe ulikuja na specific question.
Hiyo siku ya kwanza aliumba nini?
Mimi sikuangi napiga na ngoja kidogo. Sijui kuna nini huko. Kitu ya kwanza mimi uanga ninaenda straight forward na swali. Sawa eh? Mimi naendanga straight forward na swali. Wewe uliuliza swali gani?
Mungu aliumba nini siku ya kwanza?
Nikakwambia hiyo hakuna katika Qur'ani, labda stori zako za jaba. Wewe umenitolea Mungu ameumba mbingu na ardhi katika siku sita, hujanitolea siku ya kwanza. Ndio ili tutoe hiyo stori yako ya jaba.
Siku ya kwanza umetoa.
Haya.
So Qur'ani haikuji namna unavyotaka wewe.
Haya basi.
Unanielewa?
Aha.
Umeelewa?
Hivyo sasa nataka kuanzia leo uamini katika Biblia kwamba Mungu aliumba vitu kwa mpangilio.
Sasa ili niamini katika Biblia, wala sina tatizo.
Aha.
Hii Biblia ilitoka wapi?
Hakuna story ya kutoka huko, hiyo ni swali yako umekuja nayo.
Sasa siwezi amini story ya vitabu vya nini.
Hiyo ni story yako umekuja nayo.
Leta hii Biblia imetoka wapi?
Tulia. Huwezi niletea tu kitabu ukaniambia niamini hicho kitabu na unipi historia ya hicho kitabu.
Historia ya hii.
Alafu watu kidogo tuondoke hapo, kuna shughuli zinaendelea pale.
Usibadilishe mada.
Sio ati mada.
Huyu dada mpatie nafasi jamani kidogo.
Mimi na pa historia ndogo ya Biblia ukaniambia Biblia ilipatiwa nabii fulani, nchi fulani, lugha fulani, ili nijue hichi ni kitabu kimetoka kwa Mungu, kwa sababu Qur'ani inaniambiaje? Qur'ani 2:79. Mimi naogopa sana vitabu.
Haya, soma.
Qur'ani 2:79.
2:79 inasema.
Mbona maswali yako nywe? Tena yana wasiwasi.
Rahisi.
Wewe usikuje na jazba.
2:79.
Ukikuja na jazba hapa utapoa tu.
Rahisi tu.
79 inasema Basi adhabu kali itawadhibutikia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu anasema adhabu kali itawateremkia wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakadai kile kitabu kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Malizia.
Wanasema uongo huo
Wanasema maneno ya uongo hayo
ili wachukue dhamani ndogo ya kiulimwengu.
ili wapate angalau senti kidogo ya ulimwengu.
Mashilingi kidogo kidogo.
So wewe ukiniletea kitabu lazima unipe historia ya kile kitabu, uniambie hichi kitabu kimeteremka karne ya ngapi, kimeteremshiwa nabii gani na kimeteremka katika nchi gani, ili niamini hichi kitabu kimepewa nabii fulani. Kwa mfano nikikwambia Taurati naiamini imepewa Nabii Musa alayhi salam, Injili naiamini imepewa Nabii Isa ibn Maryam, Zaburi imepewa Nabii Daudi alayhi salam, Biblia sijajua mpaka leo.
Haya.
Nabii wa Biblia lete.
Wacha kabla sijakueleza historia ya Biblia, ningependa kwanza uelewe andiko uliolitoa liko katika Korani na aliko katika Biblia. Ama iko unitolee?
Sasa nitakuelewesha
Sawa.
Huyu ana swali bana.
namna gani?
Sasa sasa
Ngoja kidogo. Wewe umekuja ukaniambia, na ndio naendanga polepole. Tulia, tulia kidogo.
umebadilisha mada, umeingia kwingine.
Hakuna kitu nimebadilisha. Wewe umeniambia kuanzia leo nataka uamini Biblia. Nikakwambia mimi sina shida, lakini lazima uniambie hichi kitabu kimetoka kwa nani, kilipewa nani, ili nikiamini.
Aha. Haya.
So huwezi kuja na kitabu na maybe umeandikia huku, ndio nikakwambia hizo ni stories za jaba.
Haya.
Unaweza andika kitabu yako huku na mambo ya jaba ukaniletea ukaniambia amini hichi kitabu. Siwezi amini vichochoroni, lazima kwanza nijue authentic ya ile kitabu kimetoka wapi, kimeteremshwa na nani.
Haya. Sasa Biblia inaposema kuwa siku ya kwanza Mungu kaumba usiku na mchana hivi na hivi, wewe ukaikataa yale mambo, ukasema hayo ni story ya watu.
Kabisa. Hayo ni story ya watu. Kabisa.
Mbona kwa Korani ijaandikwa Mungu kaumba hiki siku ya kwanza?
Sasa mimi nimekueleza Qur'ani namna ilivyoteremka, tofauti na hii.
Aha.
Sasa hii Biblia ndio niamini na watu waamini. Tulia, imepewa nani hii Biblia?
Biblia si ni yenu. Toa haya.
Ilipewa nani?
Wacha nishike kitabu yangu.
Haya, uko na
Toa karatasi.
Niko na kitabu hapa.
karatasi hapa.
Hii Biblia
Sasa
Biblia imepewa mtume gani?
imepewa nani?
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Nani aliyekusanya?
Sawa. Na kwa amri ya nani?
Waliokusanya vitabu hivi ni wale ambao walikuwa mbele yetu. Sawa? Wale ambao walisoma na kuielewa Kiebrania na inaitwaje hii kabili ni nyingine, Greek. Sawa? So hao ndio walioelewa na wakaisoma na wakaelewa kwamba hii lugha watu hawawezi elewa, na Biblia ni dunia ya watu wote.
Ni kina nani hawa? Ni kina nani?
Sina tatizo. Wacha nimalizane naye, maanake mimi nisamuelewa, labda anauma ugari ambao ni kubwa kuliko mdomo wake. Ili wa watu umesema walijua Kigiriki, wamejua Kibrania.
Aha. Aha.
Je, Nabii Isa ibn Maryam alipewa Injili? Je, alipewa na lugha ya Kigiriki? Maanake Kigiriki
Wapi alipewa Injili katika Biblia? Nioneshe. Ni wapi imesema Nabii Yesu alipewa Injili?
Kwa hivyo hii Biblia haijui Yesu.
kulingana na sisi Waislamu,
Aha.
kulingana na sisi Waislamu ndio
Kulingana na nyinyi. Kwa hivyo sio kulingana na Biblia. Sasa nitakuamini aje?
asante sana. Hakuna tatizo. Ndio nikakwambia ni story inapigwa hapa, kwa sababu mwenye kuandika hii Biblia anasema ni story ya Rigadha moja moja Luka, ni story zake.
Haya.
Wewe kama unajibu sema.
Haya.
Story za watu ndio hiyo, moja moja Luka, sikia ni story ya mtu tu alienda akatafuta tafuta akakuwekea. So siwezi amini mimi. Sasa usinisindilie kuamini kitabu ya story ya mtu.
Moja moja mambo ya Luka inasema
Na huyu Luka nitakuonyesha alikuwa mpagani. Sasa mpagani andike kitabu, mimi nikuje niingie mzima
pagani bana.
Kuja.
mzima, siwezi. Hai, wewe usiniweke katika hizo nini.
Huyu Luka alikuwa daktari wa kienyeji, tena mpagani, hakuwa na dini.
Teremka moja moja.
Inasema hivi, kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia tafutia nikajitafutia tafutia.
Yaani Luka anasema amejitafutia tafutia.
Kutoka wapi?
Si mahali alitoa.
Utauliza yeye.
Kutoka kwa wale waliokuwa washahidi wa Yesu.
Amesema
Ndio hii hapa, si mmesoma wazi?
Wewe.
ngoja kidogo. Na mwache
Imesema mashahidi wa Yesu.
Si mmesoma wazi?
Ali, mwache Ali. Nataka nidili na yeye, nataka tuingie swali lingine.
Haya.
Tulia. Hebu rudia ndio niingie swali lingine because hatuna time ya
Haya.
Hakuna
Nataka hii tumalize.
kuwaste.
time ya kuweza tafadhali.
Tulia, hebu rudia.
Tumemalizana na wewe.
Tuingie ingine.
Tukimaliza hii
Ali, rudia, rudia tu. Na nisajua hana swali.
Hata mimi nataka kutoa aya moja kwa Korani.
Rudia tu.
Kwa kuwa watu wengi wametia mkono kutunga kwa taratibu habari ya mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu.
Tulia. Nini maana ya kutunga?
Anza hapo juu.
Nini maana ya kutunga?
Kutunga.
Anza hapo juu.
Wapi juu? Si tumeanza hapa moja moja.
Si ndio hii?
Inasema aje?
Kutunga insha, wakati nilikuwa shule naambia tunga insha.
Wewe hauko tayari kufunzwa.
Haya, ningependa tuguze Quran.
Tunga.
Ningependa tuguze Quran kabla hatujaenda.
Sawa. Haya sawa. Haya sawa.
Fungua Quran 6.
Haya sawa. Haya.
Fungua Quran 6.
You are wasting time.
Si ufungue.
Hatuna time ya kuwaste.
Una waste time.
Ile swali niliacha.
Una waste time. Una waste time.
Karibu.
Niulize ile swali nilipa.
Una swali moja, nadhani ni moja maanake huyu kaka naye nimemuona. Wekelea hiyo swali moja uko nayo.
Mimi nasoma Qurani 7:157.
Aha. Hakuna shida.
7 157.
Naona mchungaji anasoma Qur'an.
Haya. Wakaulihi.
Wachungaji wanasoma Qur'an siku hizi 7 157.
Sio hiyo 157 sio wakaulihi.
Sio hiyo.
7
Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika,
ambao
Asante.
na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu ambaye wanaamini imeandikwa kwao katika Taurati na Injili, ambaye anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya, na kuwahalalishia vizuri na kuwaharamishia vibaya, na kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao, yaani sheria ngumu za zamani za mila ya kikafiri. Basi wale waliomwamini yeye na kumheshimu na kumsaidia na kufata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, yani Qur'ani, hao ndio wenye kufaulu.
au ndio nye kufaulu.
Sisi ndio wenye kufaulu, sio wewe.
Sasa swali ninauliza, huyu nabii mwenye imeanza ambao kumfuata huyo nabii asiyesoma
Aliye umi.
Aliye ummi hajui kusoma wala kuandika.
wala kuandika, ndio hiyo naenda na Qur'an, si nimeandika hapa nasoma.
Tulia tulia tulia, tumsikize vizuri ndio aweke swali yake.
Yaani hujafahamu yale nilikuwa nasoma.
Asiyesoma wala kuandika. Sasa huyu nabii hakusoma wala kuandika. Sasa nani akaandika hii?
Asante sana. Asante sana.
Oh, ndio unauliza sasa.
Swali nzuri.
Nani kaandika Qur'an?
Swali
80:11 Qur'an.
80.
Nilikuwa nadhani utahoji kwa nini hajui kuandika wala kusoma.
Kuna kitu swali nzuri.
Na nilikuwa nimeweka majibu yake mengi, kumbe tena umeshageuza swali.
Mengi.
Nani kaandika hii 80:11? Yaani ukija ukiuliza maswali kama hayo, wewe utasilimu.
Qur'an bahari ndugu yangu.
Na ndio nakwambianga wewe moyo wako ni Muislamu lakini mwili Mkristo tu.
Kristo.
Maanake wewe mimi nakuonea vizuri sana. Haya, Safiri 80:11.
Ama kule kuna fungu.
Nani akaandika?
Ama kule kuna fungu. Inasema hivi.
80:11. Naam.
Si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha, mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asiyetaka. Mawaidha haya.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika, waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wacha Mungu.
Ndawa.
Sasa malaika ndio walileta, waliteremsha, waliandika, si ndio?
Sasa ngoja ngoja mafunzo sasa.
Ndio nauliza, ngoja, ndio waliandika, wakateremsha, wakaletea mjinga.
Ndio hivyo.
Hakuwa anajua kusoma, hakujua nini. Sasa huyu mjinga alifafanua aje na anakaleta sasa sisi tuyaamini sasa.
Asante. Kitu ya kwanza, neno ambao umetumia mjinga ni neno ya kejeli.
Ni kajeli, matusi.
Tulia nimalizane naye Ali. Tuliza nimalizane naye tu. Hiyo neno umetumia mjinga ni neno la kejeli. Ni sawa niseme, nisimame hapa niseme Yesu ni mjinga kwa sababu Yesu hakwenda shule ya mtu. Na nipata vizuri eh?
Alisomeshwa na mwalimu gani?
Unaona, hiyo ni kuonyeshana Ukristo venye wanapotokwa na nidhamu kutukana manabii.
Kutoka na manabii wa Mwenyezi Mungu.
Unaona, nabii kusema hakusoma si kusema ni mjinga. Na wewe inaonekana wewe ndio mjinga kwa sababu haujui mtu hawezi kuwa amesoma na awe ni mwerevu. Sio lazima usome, kwa sababu kusoma inakusudiwa hapa ni kuelezwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafunzwa na malaika, ndio amekuja akamfunza. Mwanzo hakuwa anajua kusoma wala kuandika, kwa sababu lao manabii wangefunzwa na binadamu, yale angeongea nabii angesema, ule mwenye kuwafunza angesema haya ni mimi niliyewafunza. Kwa mfano, mwalimu aliyenifunza mimi madarasa, mimi Salim, akipita hapa anasema mashallah, angalia mwanafunzi niliyemfunza, tena anatoa zile vitu nilizomfunza. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio kanifunza. Lakini manabii wanafunzwa na malaika kwa sababu wanaletewa revelation.
Revelation.
Unanipata vizuri eh? 53:3 Qur'ani. Unajua sasa ukiweka neno mjinga, hii ni kejeli kejeli mnaziweka na nini, na wala
Oh, hapana, hivyo ningetumia mpumbavu. Biblia inatumia mpumbavu.
Hakuna shida, lakini yote awe hiyo utumpie mpumbavu, atutumie mjinga, utaonekana tuko ndio haya yote
haina shida, haina shida kwa sababu nyinyi ngoja haina shida, haina shida kwa sababu nyinyi wa Kristo kutukana manabii sio shida kwenu, ni sunna kwenu.
sio manabii. Ni wewe tu.
Kwa sababu nyinyi mnasema Ruthi alilala na watoto wake ndio mkapatikana kizazi chenu kutoka kwa Ruthi, kwa sababu alizaa na watoto wake.
Hiyo shida yote ni yako.
Hiyo sio shida kwa Wakristo kutukana manabii.
Hiyo sio shida kwa
Mnasema Nabii Ibrahimu alayhi salamu amezini, hakuna shida. Manake nyinyi mmezoea kuwatukana manabii.
kuwatukana manabii wa Mungu.
Sasa hiyo hakuna shida.
Hiyo ni
Wewe kutukana nabii ukiwa Mkristo ni kuonyeshana Ukristo uko namna gani. Ndio unaona mimi nikisimama hapa siwezi tukana nabii yoyote, kwa sababu mimi Muislamu nimewekewa mipaka. Siwezi watukana manabii wa Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi hamna mpaka, mnatukana yote mnaotaka. Nyinyi mwenyewe mnasema hata Mungu kazaa, mnamtukana Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Sikiza habari 53:3 Qur'an.
50.
53.
3 Qur'an.
Wala
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayosema ila ni wahyi,
Hayakuwa haya anayoyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni anza 2 kwanza, 53:2.
kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga anavyosema huyu.
Sikiza vyenye unasema. Unajua kabla yako kulikuwa makafiri wanaomuita wa ujinga.
Hakupotea kwa ujinga. Walikuwa wanasema
Sasa wewe ni mmoja wa kuja kudhibitisha umetokana na wale, ndio unaambiwa hajapotea katika ujinga namna unavyosema. Mbona wewe huna tatizo? Mimi najua wewe ni innocent inheritor.
Ulirithi kwa wenzako tu.
na hapo hapo.
Inasema hivi, ngoja usiseme kwamba mtu wenu huyu Nabii Muhammad hakupotea kwa ujinga wala hakukosa, na hali ya kuwa anajua,
Na hali ya kuwa anajua. Sikiza habari.
wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Hayakuwa anayosema ila ni wahyi,
Hayakuwa haya anayoyasema isipokuwa ni wahi,
ufunuo uliofunuliwa kwake.
ufunuo uliofunuliwa kwake. Malizia.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana.
Sikiza, Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundishwa na malaika. Mwanzo hakuwa anajua, lakini kafundishwa na malaika. Malizia.
Wacha tumalize aya bana. Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana, mwenye uweza, naye yeye huyo ni Jibrili, akalingana sawa sawa.
Akalingana sawa sawa. 75:13 Qur'an. Tulia, ukiguza na kuweka sawa kila kitu.
Unaosikiliza wewe, wacha tusafishe hiyo kinyesi umeweka hapo.
Sinisome kitu hapo.
Utakuja kusoma, usiwe na wasiwasi, kusoma utasoma. Unajua nyinyi kutukana manabii hamuonangi kama ni kitu. Mnasema hata Ibrahimu kazini na mfanyikazi, na mnaona jambo la kawaida tu. Manake sisi Waislamu tumewekewa mpaka, lazima tuheshimu manabii wa Mwenyezi Mungu.
75 75 15 inasema hivi, ingawa anatoa, hapana,
15.
75.
Suratul Kiyama, si ndio hiyo? 15.
ingawa anatoa,
Ingawa atatoa chumvi.
Teremka, teremka na hiyo aya mpaka 16, 17.
inasema hivi, 16 ndio iko sawa.
Ingawa atatoa chumvi.
Ungeanza hapo hapo tu uteremke tu.
Usitikize ulimi wako
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa asitikise ulimi wake
kwa kufanyia haraka wahi
kwa kufanyia haraka ufunuo.
unapoteremka.
Unapoteremshwa kwako usifanye haraka. Yani anafunzwa sasa, yuko darasani.
Wewe sikiliza tu,
Malizia. Wewe kwanza sikiliza tu, kwa sababu hakuwa anajua, sasa ndio anajua, anaambiwa sikiliza tu
usiseme kitu.
Usiseme kitu, teremka.
Kwa hakika ni juu yetu kukusanya na kukusomesha
Kwa hakika sikiza, ni juu yetu malaika kukusanya hii Qur'ani tena kumsomesha Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi, kukusanyia na kukusomesha.
Na tena kukusomesha, Mtume amesomeshwa na malaika, tena malaika Jibril mwenyewe, tena anamfunza namna ya kushika hurufu, anamwambia usifanye haraka, kama ni kutamka ha unaitamka ha namna, kama ni shi shin unaitamka namna inavyotakana. Yani anafunzwa, tulia kwanza, huyu unajua kaguza, ndio tunamweka vizuri.
Wakati safisha hiyo kinyesi yake
Kwa tumweke tu vizuri. Yani anafunzwa na malaika namna ya kusoma. Na ndio unaona walimu wote wamefunzwa kupitia Qur'ani. Ukipeleka mtoto anaanza kumtamkisha polepole, anamwambia usiharakishe, sema 1 tema 2 pole pole. Kwa nini? Wamejifunza kwa Qur'ani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu.
Kafunzwa na nani? Kafunzwa na malaika Jibril.
Wakati tunapokusomea basi fuata kusomwa kwake.
Tulia sasa, anafunzwa namna atakavyojua na kila kitu kafunzwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio mwalimu wetu sasa, kwa sababu kafunzwa kila kitu,
Kwa hivyo alipoteremshiwa akapata ufunuo. Ile ilisema akapata
kafunzwa. Hebu kidogo ningependa
ufunuo, sinema revelation.
Ufunuo ni revelation.
Siri mlisoma hapo Qur'ani hivyo, hiyo tulitoka.
Ndio sasa akafundishwa kusoma na kila kitu.
Alipopata hiyo revelation
Anasoma
sasa Vivyo hivyo tuingie katika kitabu cha Timotheo ya 3:3, Timotheo ya pili 3:16.
Sasa ndio unaleta ingine eh?
Unaonaje hii kisomo?
Ndio hiyo sasa.
Unaonaje hii kisomo?
Mwache sasa.
Nisomee hiyo.
Ile ujinga ulikuwa unasema iko ama hakuna?
Ali hawa watakuudhi bure.
Nataka tuingie hapa. Najibu.
Hawa hakuna kitu hawezi sema.
Nataka kujibu.
Ukidili na Wakristo kwa aina hii lazima uwe humble, kwa sababu hawa ndio naambiwa inna Allaha masabirin, kwa sababu hawa usipokuwa na subra watatukana manabii.
Si umesoma
Atakuja hapa aseme Ibrahimu alizini
Kana manabii wa Mungu.
Timotheo ya pili 3:15.
na nini? Yani yeye anajiona ni bora kuliko Ibrahimu, ambao Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mwenyezi Mungu.
Unaanzia 15, 16.
Timotheo wa pili.
3:15 tuende na 16 pekee.
Haya.
Tusikie swali ambao anainjibu.
Na ya kuwa tangu utoto
Na ya kuwa tangu utoto
umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhikimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
umeyajua maandiko matakatifu ambayo Yesu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na
Sasa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuonya watu makosa yao na kuwa na kuongoza
kuwaongoza na
na kuadhibisha katika haki ama kutenda mema.
kuadhibisha katika haki.
Kwa hivyo pia Biblia imeandikwa na Roho ya Mungu ambayo tunaita pumzi.
Hiyo ni habari, tulia, usiongeze.
Hiyo ni habari mpya.
Hapa hakuna mahali imetaja Biblia.
Habari mpya. Hakuna Biblia wala roho.
Kila andiko.
Hapa haijataja, imesema kila andiko, haijasema ni andiko ya kitabu gani.
Hakuna Biblia wala roho.
So usiweke Biblia pale. Haijasema ni andiko ya Injili, haijasema ni andiko ya Taurati, haijasema ni andiko ya kitabu gani. So wewe usifix Biblia.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Inasema ole wake. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Hivyo hivyo.
Nikichukua kitabu ya sayansi, nikachukua kitabu ya mathematics na ya biology, nikakusanya katika Kibrania wataita Biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu.
Biology inaitwa Babylon.
Sasa wewe usichukue maandiko ukaongeza. Inasema ole wake mtu yeyote atakayeongeza maneno katika kitabu hiki. Sasa wewe usiongeze. Hivi mbona mwapenda kuongeza ongeza?
Si kuongeza, kila andiko lenye pumzi Mungu.
Sasa wewe umetoa wapi Biblia hapa? Imesema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, lakini haijasema kila andiko lenye Biblia lenye pumzi ya Mungu. Sasa wewe unaweka Biblia wapi?
Hii Biblia ni pumzi ya Mungu.
Sasa wapi andiko Biblia pumzi ya Mungu?
Imeandikwa Biblia ni pumzi ya Mungu.
Subiri hapa tena, ikipatikana Biblia pumzi ya Mungu, sihubiri hapa tena.
Biblia pumzi ya Mungu, toa.
Leta, wapi Biblia pumzi ya Mungu?
Biblia pumzi ya Mungu, lete.
Hapa nje nyuma hapa imeandikwa aje?
Wapi?
Wapi hapo imeandikwa Biblia pumzi ya Mungu?
Andiko takatifu. Andiko matakatifu.
Imesema maandiko matakatifu, haijasema hata ni makitabu gani.
Wewe usidanganye Wakristo bana.
Boss, tulia, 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 tulia.
Iko na nini? Si ni mambo ya Mungu. Maandiko matakatifu. Hii kitabu ya science.
Ali, niachie huyu kaka nimalizane naye. Kwanza wewe inaonekana hata wewe huamini hichi kitabu kwa sababu
Tunaamini kwa sababu ni andiko takatifu lenye pumzi, lenye pumzi.
Ali, ngoja nimalize, kuwa na subra nimalize. Alafu hata na mbona huyu anaonekana analemea? Sawa eh? Kwa mfano mimi ukiniuliza maswala ya Qur'ani, nitakutolea ndani ya Qur'ani imetaja Qur'ani. Sawa? Biblia ni hii cover. Ukiondoa cover uweke hiyo kitabu hapo, hakuna mtu atagundua ni kitabu gani, kwa sababu ndani yake hasomi neno Biblia.
Si atasoma maandiko matakatifu.
Unanipata vizuri? Maandiko huko ndani huwezi jua kitabu gani. Mtu hajaipatana na Biblia mahali popote hatajua ni kitabu gani. Unanipata vizuri eh? Alafu wewe saa yote Biblia Biblia. Nimeuliza hapa swali haijaijibiwa. Biblia imetoka nchi gani? Hujanieleza. Ukitaka kutrace ndio ujue chanzo chake, utatrace katika nchi gani? Italiano, Amerika ama wapi? Utatrace nchi gani? Kwa mfano Qur'ani imeteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ikateremka Maka na Madina.
Nikiuliza
So ukitaka uone chuo kikuu duniani, watu wasomi wale tunawaita madukturu wengi wanatoka Maka, wanasoma Maka na Madina, sura ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi Mkristo akitaka kusoma vizuri hii Biblia ielewe, anaenda kusoma nchi gani?
Nchi gani?
unaenda nchi gani na iko hapa?
Sasa angalia.
Si uko naye hapa?
Sasa si unaona sasa?
Ndio tunaye hapa.
Sasa utajuaje historia yake ilitoka wapi?
Hatuendi mahali popote. Roho
Ililetwa kutoka, ilitoka Rome.
hii ni Roho Mtakatifu itakufunulia, maana ni maandiko matakatifu.
Oh.
Hakuna kwenda darasa,
Sasa huko, oh, so hakuna kwenda darasa kwa Mkristo kusoma.
hakuna, hakuna.
Ai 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 ai.
Hii ni Roho Mtakatifu.
Kumbe ndio tunasumbukanga na nyinyi.
Nyinyi bana.
So hamwendi shule kusoma, na ndio unaona Wakristo hao wengine wana shida sana.
Sio unafundisha nini?
Na ndio serikali walikuwa wanataka kuleta law. Wakasema kama hujaenda Bible theology, hiyo kanisa watafunga. Kwa sababu wewe unaamuka tu, ukiamuka na bibi yako, bibi yako anakuwa
Prophetess.
prophetess, na wewe mwenyewe unakuwa nabii, mnaweka Biblia ati tumepatana na roho.
Na ndio serikali wameweka, na hiyo bili itakuja kusainiwa. Wakasema kama hujaenda Bible theology weka X hiyo kitu, kwa sababu tunaona mnachanganya watu. Na ndio unaona kwa mfano, wacha nikuwekee vizuri.
Hii nimesoma, imesema kila andiko lenye pumzi
Hakuna shida. Wewe umeniambia nyinyi Wakristo hamsomi. Unaona? Wewe umesema hamsomi, na Yesu alikuwa anajua 22:29 kitabu cha Mathayo.
Yaani wewe uliamuka na Biblia tu.
Kumbe hamsomi. Yesu anasema kuna tatizo, yani yeye akiamka ndio hivyo.
Wewe uliamuka tu na Biblia.
22:29
22:29 inasema.
kitabu cha Mathayo, kumbe kasema hawasomi. Yesu naye anasemaje kama hawasomi hawa?
Hawasomi bana. Ni wajinga tu kama hawasomi. Yesu akajibu akawaambia. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
Sasa wewe utapotea, lazima uende ukae chini ya mwalimu akufunze. Na ndio unaona watu kama kwa mfano mimi nilikuwa former Roman Catholic.
Hata maandiko hujui.
Ukitaka kuwa padri miaka 7, tulia, tulia, miaka 7 uende ukasome.
mwalimu akikupoteza, mwalimu akikupoteza,
Lakini hii ingine ya mkanyare mkanyare ni unaamuka tu ni nabii.
Na wewe unaamka tu usiku.
Lakini wale wanaenda shule anakaa chini miaka 7 pole pole anasoma, anasoma. Kwa sababu huwezi amuka ukiwa Muislamu lazima uende madarasa. Unanipata vizuri eh? Lazima uende madarasa atakupotezaje?
mwalimu akikupoteza, hii unafunzwa na Roho Mtakatifu.
Toka hapo ulize maswali.
Tulia, tulia hata
Niwajibu, najua Biblia mahali ilitoka.
tulia kidogo.
Ndugu yangu. Kidogo pia.
Alete swali ya mwisho.
Nidhamu pia muhimu.
Tuingie kwa huyu.
Haya.
Sina swali, nilikuwa nataka nimalizie nikisema
So una swali?
sisi Biblia tunaamini hii ni roho, kazi ya Roho Mtakatifu. Na kusoma uelewe Biblia ni Roho Mtakatifu, si mwalimu. Mwalimu atakupoteza.
Kulingana na nyinyi vyenye mnaamini.
Kwa sababu ameelewa atakupoteza.
Asante. So ni makosa hata kwenda kumsikiza mchungaji, kwa sababu ungekaa nyumbani ujielewewe vyenye inasema, kwa sababu mchungaji atakupoteza.
Mchungaji kwa sababu atapoteza. Alafu roho ikuje.
So wewe ni mzuri sana, unatufunza.
Mchungaji atakupoteza.
Wakristo kwenda kanisani wanapoteza muda kwa sababu wanaenda kumsikiza mchungaji, wakati wewe umetuambia, ama mimi ndo naelewa vibaya. Yeye ametuambia sio vizuri kwenda kufunzwa Biblia.
Hiyo umejijazia.
Sijajijazia.
Mhubiri kazi ya mhubiri si mwalimu. Yule anahubiri watu wamtii Mungu.
Tulia dakika moja.
Lakini
Kaka, lakini umetufurahisha sana. So hata mtu kwenda nini ni makosa.
tutaendelea hiyo kesho.
Haya, karibu sasa kaka, nafasi ya kwako mwalimu mwenyewe.
Dakika ni 5 ujue.
Hamna tatizo. Wanakuita nani kaka?
Inaitwa Kimeu.
Kimeu. Asante sana. Muislamu, Mkristo.
Ah, hiyo sitambui.
Sasa Wakristo ali niachie hawa watu leo.
Hapa tuongee wale hawatambui
Dini.
Tulia kidogo. Wakristo, nataka mniwekee muwe judgment. Hapa tunaongeanga na Waislamu na Wakristo. Yeye amesema hatambui Uislamu wala hatambui Ukristo. Sasa yeye ni pagan, na akiwa pagan basi asiingilie vitabu, acha tumsikie, kwa sababu yeye amesema hatambui Ukristo, hatambui Uislamu.
Ongea naye nini? Biblia asiguze Biblia wala
Mimi si pagana.
Asante.
Ngoja. Ngoja. Mimi si pagani. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Wewe dini gani?
Aha, ngoja, si lazima uwe kwa dini hii ama hii.
Ndugu yangu, unajua last time.
Ngoja.
Asante. Aya, weka swali yako.
Sawa, mimi ni Mkristo.
Wewe
Weka swali yako, achana na hiyo. Wewe umesema sio Mkristo wala Muislamu, weka swali yako.
Sawa. Sasa kwa wale mnaosoma Biblia, Biblia iliandikwa kwa Greek. Hiyo ndo lugha ya kwanza.
Iko imeandikwa wapi? Iliandikwa kwa Greek.
Ngoja, hii ni translation.
Tupe evidence. Tupe evidence.
Ngoja, ngoja.
haina habari.
Si mngoja nieleze. Ngojani nieleze, ngojani nieleze.
Waste time bana.
Sasa tuelewane kidogo.
Ngojani nieleze.
Hata sina shida, tuelewane kidogo. Ali hata mwache. Ukieleza na utupe evidence, hatutakangi story ya jaba.
Sawa, si jaba.
Hebu tupe na utupe evidence wapi?
Naeleza. Tulia kwanza nikueleze. Unatulia nieleze, uliza swali nikimaliza. Sawa? Biblia ya kwanza iliandikwa na Greek. Ikakuwa translated ikakuwa na Latin, kwa Latin na mtu anaitwa Jerome. Sawa? Kutoka hapo wakati wa Roman Empire ndo Biblia ilikuwa translated na ikasambaa sana. Kwa wakati huu kila mahali Mwingereza alienda, Mkristo yoyote, wala walikuwa colonizers, hao ndo walitupea Biblia, ndo walileta Biblia Kenya. Na ikakuwa translated. Kwa sababu mimi ni Mkamba, najua mtu wa kwanza kutranslate hii alikuwa anaitwa John Mbiti. Huyo ndo alikuwa wa kwanza kutranslate Biblia. Ikakuwa ya Kikamba.
Umemaliza?
Ngoja, ngoja. Sasa wakati kama Quran wakati ilikuja, hawakutranslate, iko direct hivyo venye ilikuwa. Hatukatai hiyo, sawa?
Hiyo ni story ya jaba.
Si jaba, ngoja.
Qur'ani
Quran Imeandikwa na Arabic.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ngoja.
Kitabu tumesoma ndugu yangu, na tunajua historia
Sawa, hata mimi nimesoma.
Hebu ni Ali, niachieni huyu, niachieni huyu.
zao. Soma
Ngoja. Niachieni. Kuja hapa ukasema Qur'ani haina translation, wakati tunatumia translation ya Abdalla Farsi ya Kiswahili, tuna translation ya Kizungu iko hapa. Sasa na kuzuia kusema urongo. Usiseme ati Qur'ani haijafanyiwa translation, imefanyiwa, lakini the original iko katika lugha ya Kiarabu. Ili ukikosea kwa translation unarudi kwa original, kwa sababu translation inaweza ikakosea. Sasa wewe hawa unaniambia msikize tu, sasa unatuambia uongo nikusikize.
Ngoja, ngoja.
Ulitoa wapi Qur'ani haijatafsiriwa?
Ngoja. Muislamu kamili anaamini ile translation haijatranslatiwa ndo main, na kwamba hii imetranslatiwa huenda ikawa na makosa, na ndio maana ngoja, tulia.
Unajua sasa unadanganya kwa sababu sisi ndio Waislamu.
Tulia nieleze. Hii Quran, ngoja.
Tulia, tulia.
Ngoja, hii Quran.
Sasa nitatuliaje akidanganya?
Ngojeni nieleze.
Hauongei na hao.
Ngoja, hata mimi nakuelewa, tulia, tulia.
Ali, kama hatuamini translation hatungeitumia hapa. Sasa wewe ni mwongo.
Ngoja basi nikuelewe. Hapana,
Sasa huwezi kunieleza uongo wakati mimi ndio Muislamu.
nieleze.
Sasa
Wakati anatudanganya kuhusu Kristo, hiyo ndo muhimu.
unajua sasa hii ndio na wapi evidence ndio ilikuwa Biblia ya kwanza watu wanaipata katika njia gani?
Ngoja, wakati tunadanganya.
Short and clear.
Aha, ukienda kwa library zile kubwa utapata Biblia ya Greek.
Inaitwaje? Watu wana simu hapa, wa Google hapa, hapa kuna watu wa university.
Kila mtu angalia kwa simu. Kwanza angalieni kwa simu, angalieni.
Angalia aje, app gani ndio ilete?
Hapa ngoja, si hapo.
App gani?
Angalia kwa Google iko. Hiyo kitu iko. Iko. Mi sidanganyi.
Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida. Ngoja.
Sidanganyi, iko. Iko.
Sasa nyinyi mna divert huko.
Sidanganyi, iko.
Nataka nikamue huyu polepole Ali. Nimekuambia uniachie.
Kwa Latin inaitwa Vulgate.
Nimalizane na huyu, nyamazeni hapa.
Ngoja.
Kwanza Yesu hajaongea Kigiriki. Yesu aliongea Aramaic, na nataka mtu yote achukue simu hapa angalie the language of Nabii Jesus ilikuwa Aramaic. Sasa ataongeaje Aramaic alafu kuwe na Kigiriki ndio original?
Ngoja. Ngojeni.
Kwanza ngoja, hii Greek word nataka tuje pole pole tumalize. Hakuna shida, hata wengine wanataka kumsaidia. Ngojeni kidogo, nataka tuelewe. Hii Greek language iliongelewa na watu gani? Hebu tuanze hapo.
Ngojeni.
Watu wa nchi gani waliongea Greek word?
Wakati huo kulikuwa na empire, zilikuwa zinaitwa empire. Kama Roman Empire.
Sijauliza Roman.
Ngoja nieleze, acha haraka. Wacha haraka. Wacha nieleze bwana. Najua chenye naeleza.
Hebu eleza tusikie.
Najua chenye naeleza. Si ati sijui chenye naeleza.
Haya, eleza.
Wakati kulikuwa na hizo empires, kulikuwa na Ottoman Empire. Ilikuwa imetoka Saudi Arabia, then kulikuwa na Roman. Hiyo ndo imecolonize mpaka North Africa, sawa? Tunaelewana?
Kitabu gani tusome?
Ngoja. Hiyo iko kwa kitabu, hiyo iko kwa kitabu na kueleza chenye iko, eh?
Sasa si unaona, goja goja. Sawa, sawa.
Wakati Waingereza walikuja Kenya tulianza nini?
Ndio hiyo. Sawa, haya sawa, haya sawa, haya sawa, tumekuelewa.
Ngoja.
Haya, karibu. Ali, mwache Ali. Ali, mwache.
Naeleza nini?
Ala, kama mtu sio Mkikuyu anakuja ananiambia Wakikuyu sijui wako hivi na hivi na hivi, lazima uwe na evidence.
Sinaeleza
Sasa wewe huwezi kutuambia ati Biblia imeandikwa na Greek. Hujatuambia Greek iliongelewa nchi gani? Wayahudi waliongea Greek language.
Ndio nataka kueleza.
Alafu hao warudi hivi. Tafadhali watu wasikae hapo kwa duka hapo. Maana tuna dakika dogo. Una swali? Hiyo tumemaliza. Nataka swali moja nimalize. Huyu kaka kaongea sana. Karibu, nivutie huyu. Tena. Haya, wanakuita nani?
wewe niko na
Naitwa David Nyaundi.
Salamu alaikum.
swali bwana, tumalize.
Anataka tusikie swali yako haraka haraka ndio tukimbie.
Swali yangu nilikuwa nauliza
Wale warefu
Hao
Muhammad nani alimsilimisha?
wote ni wajinga.
Tulia
Wewe ndio mwerevu. Hao wote ni wajinga.
yes, ndio sasa.
kidogo. Huyu anatukana Wakristo. Anasema ati tunachagua wale watu wajinga.
Hao wajinga.
Sasa huyu ni mjinga kweli?
Ni mjinga.
Wacha kutukana Wakristo.
Sijatusi.
Kama uko na chuki na Wakristo, sema uko na wachuki.
Ametusua, amesema aje?
Wewe unasema tunachukua wale watu wajinga.
Ametusua, nimesema aje?
So yote anasimama hapa.
Kuna mtu ametamka neno mjinga. Kuna mtu ametamka neno
Wewe ndio umesema.
Umesemaje?
mjinga.
Wewe umesema.
Kuna mtu wale waelewi, wanakaa waelewi chenye wana.
Hebu rudia Wakristo wakusikie. Kwa nini mnachukiwa? Na huyu ni msabato kwanza. Hebu uliza swali moja tufunge, manake kesho niko hapa mapema sana. Lakini nimeshangaa mtu anajiita msomi anatudanganya Ottoman Empire imeanza Saudi.
Bana, kesho pia mimi nitakuwa hapa.
Karibia hapa. Wanakuita nani?
Wananiita Nyaundi. Nyaundi.
Nyaundi. Asante sana. Nyaundi, swali gani ya mwisho ungetuwekea hapa?
Swali yangu ningeuliza
Huu ni Rejo, ni Rejo.
Huyu ni Lejo.
Ni Legio Maria.
nani katika Uislamu, nani aliyekuwa wa kwanza kusilimu? Aliyekuwa wa kwanza kusilimu katika Uislamu?
Wa kwanza katika wakati gani? Kila nabii wakati wake ndio anakuwa wa kwanza, ndio wale wafuasi wake wanamfuata nyuma. Sasa unataka wa kwanza wakati gani? Sababu ukienda wakati wa Nabii Nuhu kuna Waislamu, ukienda wakati wa Nabii Ibrahimu kuna Waislamu. Tena ilikuwa kitambo huko. Sasa inategemea ni wakati gani. Na ndio unaona kama Kenya tuna mtu anaitwa First Lady, lakini ni bibi ya mtu anaitwa Ruto. Ruto ni rais wa nne.
Ndio nauliza, sawa.
Sasa tukisema First Lady si kumaanisha hakuna wanawake wengine, ni lugha lakini.
Ndio. Sawa, asante, nimeelewa. Sasa katika huu wakati wa Muhammad wa kwanza kusilimu.
Muhammad ndio amejisalimisha wa kwanza, maana yake kakubali sheria za Mwenyezi Mungu, ndio maana yake. Kusilimu ni maana tofauti tofauti. Kuna kusilimu ya shahada, kuna kusilimu ya kukubali zile amri za Mwenyezi Mungu. Manabii wakiteremshiwa hawana khiari, wanakubali. Maanake manabii hawakuiti katika makafiri, wanakuwa katika watu walio wana imani. Sasa tatizo yako ni gani haswa?
Naweza nitolea, nilikuwa nataka kujua unitolee andiko katika Quran inayosema Muhammad ndio alikuwa wa kwanza kusilimu ama aliyesilimu mwenyewe, aliyesilimisha mwenyewe.
Muhammad hakuna mahali amejisilimisha mwenyewe. Qur'ani 660.
Umeniambia aje kwanza?
Nimekueleza hawa ni wanaongozwa na Mwenyezi Mungu, wanakuwa ndio the first wa kuongozwa katika ile umma, ili watu wengine wawafuate alafu wawafunze. Unaona eh? So wao ndio wanakuwa first. Venye nimekufunza Kiswahili nyepesi, rais akiingia Kenya, bibi yake automatically anaitangwa first lady. Si kumaanisha yeye ndio mwanamke wa kwanza Kenya, hapana. Wanawake ni wengi tu, lakini ile ni lugha ambayo inatumika kwa sababu ya ile cheo alichokichukua. Unanipata vizuri? Ndio anaitwa first lady. Sasa hii tuko na first lady, sio kusema ule mwingine hayuko, hayuko. Sasa haitwi second lady, hapana. Unanipata vizuri? Sikia habari. Umeuliza swali ndogo, nani kamsilimisha, nani kamuongoza? Si ndio swali yako? Na swali yako mboga sana. Isipokuwa hapa kuna jamaa naona 660 haraka haraka.
660. Afanyaye kitendo kizuri,
61 161.
sema kwa hakika mimi Mola wangu ameniongoza
Kwanza Mwenyezi Mungu ndiye amemuongoza kwa sababu yeye ndio wa kwanza katika umma kaongozwa. Sikiza habari.
katika njia iliyonyoka,
Tena kaongozwa katika njia iliyonyooka.
katika dini iliyo sawa
Tena kaongozwa katika dini iliyo sawa sawa.
kabisa, ambayo ndiyo dini ya Ibrahimu.
Unaona, so Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umma wake anaambiwa lazima afuate mila ya Nabii Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu alitangulia huko na alikuwa Muislamu. So wote wanafuata kulingana na wale manabii wengine. Sijui tatizo yako ni gani haswa ndio niipate.
Sasa nilikuwa nataka kujua mtu wa kwanza kusilimu katika Quran, katika enzi ya Muhammad,
Enzi ya Muhammad aje sasa?
ama Muhammad mwenyewe, nani alisilimisha Muhammad?
Muhammad si amekueleza ni Mungu amemuongoza, ni Mungu ndiye akamuongoza.
Mungu amemuongoza.
Kusilimu maana ni kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Kaongozwa na Mungu kwa sababu hakuna mwingine angemuongoza Mwenyezi Mungu.
Sasa tunaweza thibitisha aje kwamba Quran ni kitabu cha Mungu?
Kwa sababu kimeandikwa ni kitabu cha Mungu, akijaandikwa ni cha shetani, kimeandikwa ni cha Mwenyezi Mungu. 26 26 120, tukimalizia 191. 26 191. Haraka haraka imeisha eh?
Angalia 6 na 1.
26 191 tumalizie katika hilo.
Na kwa yakini Mola wako ndio mwenye nguvu, mwenye rehema.
Na kwa yakini Mola wako ndio mwenye nguvu na mwenye rehema.
Na bila shaka hii Qur'ani
Hii Qur'ani ambayo unauliza habari yake
ni uteremsho wa Mola wa walimwengu wote.
ni uteremsho wa Mola wa ulimwengu wote. So tutaambiwa hii Qur'ani imetoka kwa Mwenyezi Mungu, sawa eh?
Hayo maneno nani anayoongea?
Haya maneno anayeongea ni malaika Jibril, anamletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Sawa, malaika Jibril ndio alikuwa anatumwa na Mungu, sawa eh? Sijui kama umenipata vizuri. Na kwa ajili ya muda, kwa ajili ya muda tafika kesho inshallah na nini.
Umeelewa?
Na kabla hatujafika kesho, sawa, tumemalizia.